Zungumza na manabii wengi, na kwa sasa amejifunua katika mwana wake ambaye ni Yesu Kristu. Yeyote ambaye hamjui huyu Yesu Kristu hajamjua Bwana Mungu. Yeyote ambaye hajamwona huyu Yesu Kristu katika utukufu wake hajamjua Mungu bado. Na tunakuja hapa kwa upendo mwingi, kwa huruma nyingi, kwa wale ambao hawajakuja kumjua huyu Yesu, ili wapate kumjua Yesu na wapate kumjua Mungu Baba. Kwa huyu Yesu tumekuja kwa upendo, tumekuja kwa huruma, tumekuja kwa majonzi, tumekuja kwa kilio, kwa wengi ambao hawajapata kumjua Yesu, kwa wengi ambao hawajapata kujua huruma ya Bwana, kwa wengi ambao hawajapata kujua neema ya Bwana katika mwana wake, hawajapata kumwona, bado wanaishi katika giza, bado wamefungwa macho ili wasione neema ya Mungu katika Yesu Kristo. Ficha maneno ya Yesu, wamekuambia maneno ya Yesu ni uongo. Kuna mtu alikaa chini akaiandika kama insha, akaitengeneza ni kama ni composition, lakini amekuficha maneno matamu, amekuficha maneno ya neema, amekuficha na nakuletea hayo maneno hapa, nakuletea hayo maneno hapa uyasikie, nakuletea hayo maneno ili usikie katika roho yako, kama ni maneno ya binadamu amekaa chini akaandika tu, uone kama ni mtu alikaa chini akaandika maneno haya, uone kama ni mtu alikaa chini akaandika, ujionee. Na kama aliforge kitu kama hii, mbona forge kitu kama hii? Mbona atunge maneno kama haya? Yesu akamwambia, anazungumza na Martha. Martha amefiwa na ndugu yake. Baada ya maneno haya, Yesu anaenda kumfufua huyo Lazaro, anaenda kumfufua, anaenda kumwambia Lazaro, toka hapo. Anaamrisha maiti. Yesu anaamrisha hadi maiti, na maiti inasikia, inatoka pale. Yesu akamwambia, mimi ndiye ufufuo na uzima, aniaminie mimi hata akifa atakuwa anaishi. Aniaminie mimi hata akifa atakuwa anaishi, na yeyote aishie na kuniamini hata kufa kabisa, hata ala ala. Nani anasema maneno kama hayo? Nani anaongea maneno kama hayo? Mwenye ananiamini hatawahi kufa. Nani anaongea hivyo? Huyo ni nani? Huyo ni nani anasema maneno kama hayo? Aminiye hatawahi kufa. Yesu amesema hapa na analeta maneno yake hapa, usikie wewe. Yesu amekuambia wewe, yeyote aniaminie hatawahi kufa kabisa, hata milele. Ameongeza hatawahi kufa. Nani ametunga maneno kama hayo? Nani amekaa chini akaandika hiyo maneno? Nani ameingia katika akili yake vitu kama hizo?
Yesu maneno yake yanashtua, yanashangaza, yana mshtuko. Ati nani? Ati nikikuamini sitawahi kufa. Kwani wewe ni nani? Kwani wewe ni nani wewe? Unaweza sema maneno kama hayo? Nabii mgani anasema maneno kama hayo? Wanaosema kwamba yeye ni nabii, nabii mgani anaongea hivyo? Huyu nani anaongea hivyo? Huyo ni nani anasema tukimwamini hatutai kufa? Kwani anafikiria yeye ni nani? Anasema mambo ya kustaajabisha, anafanya mambo ya kustaajabisha, anaamrisha mapepo, anaamrisha mawimbi, anaamrisha wafu, anaponya viziwi, anaponya vipofu, anaponya wenye ukoma. Huyu ni nabii mgani? Amini Mungu. Ole wao, nawaita hapa leo, na kuna wale wanaofikiri wanamjua Mungu na tunakubaliana nao kwamba kifo ni ya kila mtu, kila mtu ataonja hii kifo. Imeandikwa, imewekwa, kila binadamu wapo, na baada ya kufa kwake ahukumiwe. Hiyo imeandikwa, hiyo ni ya kila mtu, hiyo ni ya wewe na hiyo ni ya mimi. Lakini tunakosea mahali pamoja, tunakosea wale wanaosema kwamba kifo ni natural, kwamba kifo ni kitu ilikuwa imepangwa kutoka mwanzo, kwamba kifo ilikuwa mpango wa Mungu kutoka kitambo. Hapo ndio tumekosea. Kifo si natural. Nenda kamwambia mtoto mdogo mamake kafa, nenda kamwambia mama mtoto wake kafa, aseme ah, yafanyikanga hivyo. Hiyo ni kawaida, hiyo isikushtue, hiyo ni kawaida. Kwa nini analia? Kwa nini ana majonzi? Kwa nini anahuzunika? Kwa nini anasikia amemalizika? Kwa nini ana hasira na Bwana? Kwa nini? Kama kifo ni kitu natural, hasira inatoka wapi? Nini inatoka wapi? Kama ni kitu nania, hiyo ni kawaida, hiyo ni ya kila mtu hiyo. Kifo na uchungu, ina uchungu. Hata watu wakaushe mioyo, asili ya kifo ni uchungu. Na ni kwa nini asili ya kifo ni uchungu? Kwa sababu kifo imetoka kwa dhambi. Dhambi ya Adamu ndio imeleta kifo. Tumefunzwa na tunaelewa kwamba kifo imeingia na dhambi ya Adamu. Adamu alipomkosea Bwana, alipopinda, wengine wanasema Adamu alitubu, alitubu akasamehewa. Yaani unaweza enda tu uambie Mungu pole, nimesema pole, Nimesema pole, kwa hivyo nisamehe. Inakuwa ni maisha yao. Wewe ukikosewa na mtu akuja aseme haya, pole, nimesema pole, sasa nisamehe. Kwa nini ni ngumu kusamehe? Kwa nini ni kazi ngumu kusamehe? Kwa sababu kila kosa lina uchungu, kila kosa lina uchungu wake. Anayekukosea amekuletea machungu. Kwa hivyo katika wewe kumsamehe, lazima ubebe uchungu wa ile kosa, lazima ubebe uchungu wa makosa ambayo umefanyiwa. Na sasa Mungu je, ukimkosea Mungu, ukitenda dhambi dhidi ya Mungu, ili akusamehe, lazima abebe uchungu wa dhambi yako, lazima abebe uchungu wa kosa lako. Msamaha haikujangi tu hivyo. Mtu akikusamehe, akikukosea, ili wewe kumsamehe, lazima umeze uchungu. Hivyo hivyo na Bwana, ili wewe kukusamehe makosa yako, umemwangalia Bwana ukamtemea mate, ukatemea sheria zake mate, ukaishi venye unataka, alafu unasema hey, nimefunga siku 30, sasa nisamehe. Hey, nimefanya matendo mazuri, nimefanya matendo mazuri, sasa nisamehe. Msamaha haikujangi hivyo, msamaha haikujangi hivyo. Lazima uliyemkosea abebe uchungu wa matendo yako, lazima uliyemkosea abebe uchungu wa kosa lako, na Mungu amebeba uchungu wa kosa lako katika msalaba. Hivyo ndio umemkosea Bwana, umemkosea kiasi cha kwamba uchungu ni kama kwamba umemuua mwana wake, ni kama kwamba umeua mwana wa Mungu. Makosa uliyotenda dhidi ya Bwana yanaambatana kwa sababu yeye ni mkuu sana, kwa sababu yeye ni mkubwa sana. Umemuua Yesu wewe, umemuua Yesu. Damu ya Yesu iko juu ya kichwa lako wewe. Baba inamshtua mtoto, hasira ya mwalimu inamshtua mwanafunzi, hasira ya gavana zaidi, hasira ya rais tena zaidi, hasira ya Mungu nayo uiogope na tena na tena zaidi, times a thousand times a million. Ogopa hasira ya Bwana, ogopa Mungu aliye juu, ogopa uliyemkosea wewe, ogopa dhambi yako dhidi yake, ogopa kwamba anahitaji kukusamehe, ogopa kwamba huyu Mungu anahitaji kubeba uchungu wa dhambi yako. Ogopa, ogopa haki yake, mwogope, mwogope Mungu aliye juu, mwogope muumba mbingu, mwogope muumba Indian Ocean, mwogope muumba binadamu, mwogope. Usimwone ni binadamu tu, usimwone mtu wa kawaida tu, useme nitafunga siku 30 anisamehe, na umemtemea mate Mungu aliye juu katika kutomfuata, katika kutomtii, katika kutomwabudu. Useme nitafanya, nitatoa pesa 100 kwa mtu anaye chakula alafu nisamehe. Nonsense! Nonsense! Mbona unakubali kulishwa upumbavu?
Mafundisho ya upumbavu, na unaikula tu, unaikula tu, na hiyo ni minofu ya ujinga. Nitasamehewa nikitenda matendo mazuri. Shut up, that is nonsense. Mlilie, enda kwa Mungu, mlilie, mwambie nimekukosea, mwambie nimekukosea, hakuna kitu naweza fanya, hakuna kitu naweza fanya Bwana wangu, niokoe, niokoe. Kama kuna njia ambayo unaweza kufuta dhambi yangu. Wengine wanasema oh, nitapiga safari moja safi, safari moja safi hadi Saudi Arabia, nikirudi nitakuwa nimesamehewa. Huyo ni Mungu gani huyo? Huyo ni Mungu wa wapi huyo? Hey, wacha niibe, wacha nitusi watu, wacha nifanye mambo yasiyofaa, wacha nitoke nje ya ndoa, wacha niendane na wanaume, wacha nikuwe katili, wacha nikuwe muuaji, wacha nikuwe muongo, alafu nikimaliza uongo wangu nipige safari moja safi Saudi Arabia nirudi. Hiyo ni upumbavu gani wewe? Hiyo ni upumbavu ya wapi? Minofu ya upumbavu, minofu, minofu ya ujinga. Unakula hapo kabisa, unashiba, mnadanganyana mkiwa wengi. Kakaangu, ukienda kusimama mbele ya Bwana unasimama peke yako. Kama wewe ni mwenye dhambi, unaenda kusimama pale peke yako, na nakwambia kifo ikija, usifikiri utajitetea aje. Ole wako ambaye ameenda kujitetea pale na matendo yake. Mwenye dhambi wewe unahitaji mtetezi, na mtetezi wangu ni Yesu. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai, amekufa msalabani, anaishi leo, mtetezi wangu yu hai, amekufa msalabani, anaishi leo, mtetezi wangu yu hai, hata vijana kuja kwake, anaishi leo, mtetezi wangu yu hai, na kina mama njoo kwake, anaishi leo, mtetezi wangu yu hai, wenye matusi njoo kwake, anaishi leo, mtetezi wangu yu hai, wenye matusi njoo kwake, anaishi leo, mtetezi wangu yu hai, makatili njoo kwake, anaishi leo, mtetezi wangu yu hai, na wauaji njoo kwake, anaishi leo, mtetezi wangu yu hai, waasherati njoo kwake, anawapenda sana, mtetezi wangu yu hai, njoo kwa Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Usijitetee ndugu yangu, matendo yako ni bure, kufunga kwako ni bure, zaka yako ni bure, Sadaka zako ni bure, bure kabisa. Chukua kazi ya Bwana. Amebeba uchungu wako, amebeba uchungu wa makosa yako, amebeba uchungu wa matusi yako, amebeba uchungu wa uongo wako, amebeba uchungu wa uasherati wako, amebeba uchungu wa wizi wako, amebeba uchungu wa ufisadi wako pale msalabani Golgotha. Sheria imetimizwa. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Anayemwamini hata kufa, amekufa kwa ajili yako. Hiyo kifo pale msalabani ni kifo chako. Mwamini leo na kulilia na kuomba na kuamuru,